Nikikwambia ujio wa mtoto wa Wema Baby Oli, taifa limefurahi kweli kweli, nielewe, lakini pia sio wananchi tu wa kawaida ambao wamefurahia jambo hili, hata serikali imefurahia sana sana, kwa sababu nimeona post ya waziri wetu Mama Gwajima amewapa pongezi Whozu na Wema mara baada ya kumpokea kijana wao Baby Oli, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka pongezi hizo wazi wazi, akionyesha namna gani ambavyo amefurahishwa na ujio wa Baby Oli, kwa sababu hii yote ni nguvu ya Mungu, na anakiri wazi kwamba amefurahi kweli kweli, huku akimtakia heri Baby Oli, lakini pia wazazi wake Whozu pamoja na Wema Sepetu, huku akiwahasa wengine waache makopa makopa kwenye posti yake kama ishara ya kuwapongeza Wema Sepetu pamoja na Whozu. What a day to be alive. Oh my God. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukigiza nao haujapoteza. Karibu sana sana, ngoja nikusomee kile alichokiandika Waziri Gwajima. Yes, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dorothy Gwajima ameonyesha furaha yake ya wazi juu ya familia ya Whozu na Wema Sepetu kukaribisha mtoto wao wa kwanza wa kiume. Mama Gwajima amewapa pongezi hizo huku akiambatanisha na kuwaombea kwa Mungu aweze kuwasaidia kumkuza mtoto wao katika malezi mema. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost a picture akiandika it's a boy. Unazijua zile picha za kwamba it's a girl, it's a boy, something like that. So ameandika congratulations on your baby boy, and then kwenye caption akaandika nimesoma taarifa za Wema Sepetu na Whozu kubarikiwa mtoto wa kiume jamani. Na akaweka makopa, alafu akamtagi Wema Sepetu na Whozu, akaandika pongezi nyingi kwenu kwa baraka za mtoto. Mungu amlinde daima, awalinde nanyi wazazi wake ili mumpe matunzo na malezi mema kwa utukufu wa Mungu wa mbinguni. Amina. Shangilia hapa kwa makopa kopa mengi mengi. Tagi kwa Wema Sepetu na Whozu jamani. Jamani, hizi ni baraka. Hizi ni baraka. Mimi nasema hizi ni baraka. Hamna kitu nitasema zaidi ya hizi ni baraka. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki wale wote ambao wanapitia magumu na wanatamani kuyavuka na wanatamani kukuona kile kilichosemwa kwamba hakiwezekani kinawezekana. Mungu awabariki kwa namna ya tofauti sana, na naamini atawabariki. So taifa limefurahi, serikali imefurahi, wananchi wamefurahi na Mungu pia kafurahi, kwa sababu akiona watu wanatabasamu ndo anatabasamu zaidi huko Mungu, na anazidi kutubariki. Mungu atubariki wote. Yote tunayopitia magumu yaweze kuponywa katika jina la Yesu Kristu. Amen.